Serikali inawahamasisha wafanyabiashara kuchukua mahindi kutoka maeneo yaliyokuwa na mavuno mengi na kupeleka kwenye maeneo ambayo yana mavuno kidogo kwa lengo la kusambaza chakula tulichokipata. Hata hivyo, serikali haijaruhusu bado kutoa chakula kwenda nje ya nchi. Kumekuwa na wimbi kubwa la usafirishaji wa chakula kwenda nje ya nchi bila vibali. Hilo ni kosa kubwa kwa sababu tunapelekea nchi yetu kupata baa la njaa. Leo hii tuna maombi kutoka nchi jirani ya chakula. Wametuandikia barua rasmi wakiomba kupewa msaada wa chakula, wakati huku ndani na sisi hatuna chakula cha kutosha. Lakini pia tunao wafanyabiashara hao ambao wanakimbiza chakula bila vibali. Naomba mnisikilize vizuri. Kuanzia leo ni marufuku kwa yeyote kusafirisha chakula kwenda nje ya nchi bila ya vibali. Serikali imehamasisha kuwa na viwanda nchini, na kama tutatoa vibali, basi chakula hicho tutaanza kukisaga ili upeleke unga na sio mahindi. Kwa kama kweli unaona kuna umuhimu wa kupeleka chakula nje, kwanza kaombe kibali, na kibali hicho kitakuruhusu kusaga, upeleke unga na sio mahindi. Kwa kupeleka mahindi, kwanza unapunguza ajira ya nchi kwenye viwanda vyetu. Mbili, watu hutoa mahindi holela, tunashindwa kupata takwimu sahihi za uharibifu huo. Jana nimeona television kule Tarakea, malori 10 yalikuwa yanatorosha mahindi na mengine mengi yamepita. Mkuu wa mkoa amesema yaondolewe, yarudishwe, yapelekwe kwa ajili ya usagaji. Lakini kuanzia leo mtu yeyote atakayekamatwa anasafirisha mahindi nje ya nchi, mahindi hayo tutayataifisha, tutapeleka kwenye ghala la taifa, na hilo gari lake tutalitaifisha nalo litakuwa litaishia jeshi la polisi. Tunafanya haya kwa lengo la kuwalinda Watanzania tusikumbwe na njaa. Lakini kama ukiona ni muhimu kusafirisha mahindi kufanya biashara, kaombe kibali, ufanye shughuli yako ya biashara kwa misingi sahihi. Natoa wito kwa wafanyabiashara kujiepusha na jambo hili ambalo linaweza likakuletea hasara isiyokuwa muhimu.